Kuja pole pole. Kuja tu, kuja tu, kuja. Kuja. Teremka, teremka tu pole pole chini. Take up from there.
Inama, inama, inama. Chunga kichwa, chunga kichwa.
Chunga kichwa.
Inamisha chini. Inamisha, inamisha.
My dear, hii gari itakanyaga. Chungeni hizo gari. Pokot.
Naomboleza kwa ndugu yangu Johana Ngeno. Naomba President, Ngeno amekufa, na mimi nataka Farouk awekwe ndani na Sudi na Cherargei. Hakuna kitu kingine nitazungumza, lakini so ndugu zangu wote tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili. Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda bure, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ngeno mpaka tujue ni nini, kwani tunasikia kwamba ndege ilibadilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report. Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent. Ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii, marafiki, wale watu wanyonge. So mimi kabisa, hiyo ni order. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila. Nani Cherargei na Sudi na Kibet Farouk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno, na hatutakubali tuachiwe wajane, mjane ya lazima, hatutakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis, Ngeno ni ndugu yangu, so poleni ndugu zangu, ni sitaki ya kuambiwa, poleni ndugu zangu.
Hello guys, and welcome back to Kenya 360 News, and we are always beyond the headlines. So guys, there is this story about the ile helicopter yenye ili crash. Now there is the evidence yenye imeachiliwa saa hizi na name ya wale wenye walihusika na mauaji ya hiyo helicopter wanatajwa. Kuna watu wamementioniwa na inasemekana this was not a normal crash down, it was not a normal accident. So kuna watu wamenemiwa na kuna jamaa moja ambaye ameenda mpaka penye accident ili take place na akafanya tamaduni na akasema kuna watu wasihudhurie hayo mazishi, na ukihudhuria hayo mazishi itakuwa at your own risk, kwa sababu wamefanya tamaduni zao zenye zitalipishia hao watu. Kumbuka mmoja wa wenye walihusika na hiyo accident Ni jamaa maarufu sana ajulikanaye kama Ngeno. Ngeno ni jamaa alionekana, jamaa alikuwa akitetea wana Kipsigis kwa sana, na watu ambao walipigwa na hili pigo ni watu wengi, ni watu wengi walipigwa na hili pigo, especially wana Kipsigis. Kumbuka huyu Ngeno ni jamaa ambaye alionekanaga kwa video zake akipigana na maafisa wa polisi. Aogopi hata bunduki. Jamaa alikuwa anapigana na maafisa wa polisi akisema yeye yuko tayari, yeye yuko ready kupigana na wale watu ambao wananyagana, wana grab land, wanachukua land ya wana Kipsigis. Na huyu jamaa alikuwaga kwa hiyo video ilimuexposigi akiwa mkali sana akitetea ile community ya Kipsigis, unaona? So amesema Wanandi wasihudhurie ile mazishi, Munandi hata mmoja asihudhurie mazishi. We, mambo imechemka guys. Na huyu jamaa ameacha amefanya mila yao na akasema wenye walihusika na kifo cha watu wenye walikufa kwa helikopta lazima lazima tu watalipia. Huyu jamaa amesema haikukuwa genuine death, ilikuwa ni kifo ambayo it was just like a setup. Yaani hii kifo ilikuwa ni kifo kama setup, kifo yenye hii si kifo halali, unaona? So leo huyu jamaa ameenda mpaka penye hiyo chopa ili crashigi na akafanya tamaduni zao kama za Wanakipsigis, akiitaga majina wenye walikufia kwa hiyo ndege, akisema lazima lazima haki ya Kipngeno ipatikane na wale wenye walimuua hawataenda mbali kama hawajajulikana, kwa sababu wanasema this death si kifo halali, si accident halali, this was a setup. Eh? Huyu jamaa ameongea na machungu sana akilia, ameongea na machungu sana akilia, akisema why did you do this? Mbona mliua huyu jamaa? Hmm? It seems kulingana na vile watu wengi wamekuja wakisema ati wakati unaonekana nyota yako inaanza kung'aa kwenye politics unakufaga na ndege. Na huyu si mbunge wa kwanza kukufa na ndege, huyu si kiongozi wa kwanza kukufa na ndege, but ati unakufaga kwa ndege wakati unaonekanaga umeanza kukua a threatening na unaanza kuonekana ukitetea kama ni community ama ukitetea kundi fulani, hapo ndio kifo yako ya ndege inakujaga. So huyu jamaa amelia na akasema lazima huyu jamaa wenye walikufa kwa helikopta haki yao itendeke. Nakwambia mambo imechemka guys, mambo imechemka na mambo imezidi kuchemka. Sijui kama umeona huyo jamaa. Kwanza anaomba maombi kukinyesha mvua kubwa, kuonyeshana wamekasirika. Ameomba akirushaga vitu kwa ile mabaki ya ile ndege, akirusha pale kwa ile mabaki ya ile ndege, kuonyeshana amekasirika, kuonyeshana wamekasirika na wako tayari kupigania wenye walikufa. By the way, huyu jamaa anaitwa Ngeno ni jamaa ukiangalia amekuwa akitetea hii Kipsigis sana. Wana Kipsigis ni watu walikuwa wamezoea, hii ni community ambayo ilikuwa inadharauliwa sana, wananyang'anywa mali na watu wenye wako na majina makubwa, wananyang'anywa mashamba, lakini huyu jamaa alienda akawapigania, na ndiposa inaonekana hakukuwa akifurahisha wenye walikuwa wanapigana nao, na wenye walikuwa wanataka kupigana nao walikuwa wanataka land ya Wakipsigis. So kuna huyo Mkipsigis na amesema Wanandi wasihudhurie ile mazishi ama matanga. Kama ni Mnandi usijaribu kuhudhuria, kwa sababu mila zenye wamefanya pale ni mila ambazo ni mila zitastua watu wengi na utajionea vile mambo itatokea manzi. So nakwambia pale, by the way, kifo kama kuna watu wamepigwa sana ni wana Kipsigis. Hiyo ni ile community yenye inakuwaga underrated na walikuwa na kiongozi wao Ngeno. Huyu jamaa ametoa hii community mbali. Hawa ni wale, yani this is the community yenye inakuwaga imedharauliwa sana. Hii ni ile community inakuwaga imechukiwa kwa sana. Hii ni community watu waipendi hata wasomagi.
Kazi yao ni kuchunga na wananyang'anywa mashamba ati juu. Lakini yule Ngeno, kuna watu walikuwa wanachukulia hiyo kabila kama advantage na walikuwa wanataka kuwa grab vitu zao. So unaona? So majina zimetajwa. Huyu jamaa mwenye ametaja majina wenye walihusika na kifo cha kina Ngeno. So guys, nakwambia mambo ni mwecheche, mambo ni noma, mambo ni moto. Nitazidi kukuletea mambo vile inazidi kutokea, nitazidi kukuletea mambo vile inatokea, mambo vile inazidi na kuzidi kutokea guys, nita keep ku update. Hey, wewe kaa hapa nikuwe na ku update, ujue vile mambo inazidi kutokea pale pale. Mambo si rahisi vile watu wanafikiria. Nakwambia huyu jamaa amemention wale wasee wenye wamehusika na amelia sana guys. Anyway, keep subscribing to this YouTube channel. I love you so much. This is your favorite boy once again, Safra Gathimiti.